Nadhani ulikutana na Sila.
Ala, mbona nikwambiayo huyaelewi?
Ah, bosi wangu. Yapi hayo unambiayo? Hujaniambia lolote lile.
Kisha wanaficha kucha zao, na mwisho wa siku wakishagundua tu wamempachika huyu msichana ujauzito, wanaruka tu futi 10 na kuacha wasichana wakisononeka.
Usinikumbushe kabisa niliyopitia huko, kwa maana kila nikumbukapo nadondoka tu na machozi.
Bwana Jaki, pole sana kwa kukutonesha kidonda, lakini
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Na leo unaonekana umezongwa sana na mawazo, ikizingatiwa si kawaida yako kabisa kuwa hivi, maana wewe uko mchangamfu.
Lo, nikwambie nini mwenzangu, maisha yamezidi kupamba moto. Mwenzio nilitendwa.
Bwana Sango, yaani hivi saa hizi itakuwa wewe umeanza hizi jamba jamba zako, yaani bado hujawahi acha utani wewe.
Utani ama ukweli? Unajua Sila alitoroka na mzigo mwenye thamani mkubwa sana, jambo ambalo limemfanya kinywa wazi.
Kumbe yaani vile mimi ninavyomjua Sila, siamini kabisa kama anaweza kukutendea jambo la hiano kama hilo.
Hata mimi nimepigwa na bumbuazi, akili haifanyi kazi kabisa.
Na sasa kwani ilikuwaje wewe mpaka ukamwamini yule mwehu vile?
Hii si mara yangu ya kwanza kumpea mzigo. Hata safari hii sijui ilikuwa kuwaje kuwaje.
Okay, na sasa hivi ukiangalia wewe mwenyewe suluhu itakuwa nini?
Jamani, mume wangu, si nilikwambia wachana hizi stress jamani. Sisi stress zitakumaliza.
Hapa ninaona kuna njama fiche. Saidi, yani unanipigia mke wangu bila hata sababu? Hapana, nasema hapana, haiwezekani kamwe.
Hasa mume wangu, hivi itakuwa kila siku unasononeka na kuwaza zaidi ya uwezo wako?
Sio hivyo, jambo hili lazima tulipigie mbizi. Maneno anaongelea huyu Saidi kuhusu jamii yetu sio mazuri.
Mume wangu, yalopita si ndwele, si tugangie yajayo.
Hapana, haiwezekani kamwe. Yaani Saidi akuzabezabe makofi kisha tushinde tutumbua macho tu. Lazima hatua madhubuti ichukue mkondo wake.
Haya sawa. Haya sasa mume wangu, ni hatua gani hiyo?
Ni lazima Saidi apewe adhabu kali, ikizingatiwa Saidi huyo ni ndugu yangu atoka nitoke. Leo hii amevaa ushetani.
Mume wangu, usisahau haya maisha ni safari ndefu tu, na kuna kupanda na kushuka. Mimi nilikuwa naonelea tumsamehe tu na maisha yasonge.
Pale ilipofika sioni haja kabisa ya kumsamehe.
Maana huyu Saida alinianza zamani pale nilipokuwa na mke wangu wa kwanza Sydney, kutia msumari hapo kidondani. Ameniendea mbio akaweze kuniondoa duniani. Lakini Mungu ashukuriwe kwa kumtumia Pastor John, maana aliniombea na nikapata ufahamu.
Haya yote nayajua mume wangu, lakini hauna budi kusamehe. Kwanza Biblia yenyewe inatuambia tusamehe mara 7 70.
Sikiza mke wangu, Saidi lazima apate kichapo cha mbwa. Haijalishi kama anatumia hizo nguvu za giza, ni sharti na ni lazima alipe gharama.
Ah, Saida. Saida. Jamani. Hata salamu. Saida. Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani. Kwa huba na mazoea, uwe wangu wa milele.
Yaani umeamua kunidhalilisha kiasi hiki? Okay.
Ah, Saida. Kivipi tena mpenzi? Eh? Mazoea, mazoea. Mpenzi wangu naumia. Saida, laiti ungejua vile mimi nakumisi. Wallahi tena usingethubutu kunipiga mimi kofi. I really believe love is blind.
Hebu niondeshe hicho kizungu chako cha pesa 8. Sikiliza ewe nyang'au. Ulioyataka yametimia. Lakini ukae ukijua kuwa sheria itafuata mkondo wake.
Ah, Saida, usiniuzie uoga kabisa. Hiyo ni misemo ya kanga tu. Kwani we ni nani na watoka wapi ambao unaweza kuniletea mimi nyokonyoko? Kama mimi nilishinda ile kesi ya jinai, itakuwa hii kesi mswaki tu. Ah.
Sikiliza tena, usikilize kwa makini ewe Baradhuli. Mateso nilopitia nikiwa na wewe yametosha. Sihitaji tena penzi lako.
Saida, yaliyopita si ndwele. Hebu tugange haya ya mbele. Kumbuka Saida, wewe ni mtoto mdogo sana na unahitaji penzi la dhati. Saida,
Penzi la dhati. Penzi la dhati kutoka kwa nani?
Mke wangu,
Naam.
kulingana na maelezo ya Sergeant Paul, Sandra huenda ikawa amepotea.
Sandra ama Saida? Which is which? Wewe sielewi.
Sandra,
Mume wangu. Hivi wewe kabisa unaamini maneno ya Sergeant Paul?
usinishangaze mke wangu. Ina maana Sergeant Paul amenipanga? Aka? Kwa hivyo sasa tufanye nini?
Hapa naona kuna mchezo wa paka na panya. Kwa sababu kama nijuavyo, huenda ikawa Sergeant Paul anahusika moja kwa moja kwa upoteaji wa Sandra.
Mke wangu, chunga huo ulimi wako. Na iwapo Sergeant Paul atakusikia ukisema hivyo, Na hakika atakuchukulia hatua kali, na mwisho wa siku utajikuta pabaya. Pili, kumbuka yeye ni askari, anaweza kuchukulia hatua ya kinidhamu.
Hata kama kumbuka, chuo cha kuku hakistahili kilemba na huwezi valisha kilemba cha ukoko. Mimi nina uhakika Sergeant Paul anahusika na upoteaji wa Sandra 100%.
Kivipi? Inaonekana una ushahidi wa kutosha basi.
Ndiyo, kwanza alikuwa ni Saida, sasa ni Sandra. Halafu wewe na Saidi mmekaa tu hamwazi hamwazui, yaani mmejikalia tu de.
Shut up, Mariana. Yaani umeamua kunidhalilisha sana, maana sina uwezo kuliko kwenu. Sasa basi, hiyo isiwe kigezo kabisa cha kuniambia nimezubaa.
Okay, mimi hapa ni kama hujanielewa. Mimi hapa sizungumzii kuhusu kichwa wala mguu. Mimi hapa napiga tu facts tu hapa kwamba Sergeant Paul anahusika pakubwa na upoteaji wa Sandra.
Saida, kutoka kwangu mimi Bwana Musa, ama jina la utani SP.
Yaonekana una furaha sana, Kwa sababu umekuwa mchezaji bora, Sifa zote unazo wewe, nzuri na hata mbaya. Hivi unafikiri nitaendeleaje na hii safari ya maisha?
Aha, Saida, ujauzito huo usiwe sababu ya mimi na wewe kuachana. Hata hivyo ling'okapo basi humea kwa wakati wake.
Hivi unamaanisha baada ya kujifungua nitarudisha usichana wangu?
Ah, Saida, kwa hilo mimi naweza sema sina jawabu, kwani nijuavyo mimi yakimwagika hayazoleki tena.
Kwa hivyo ulifanya kila unachoweza ili uhakikishe tu minaribia maisha.
Hata sio hivyo Saida, lakini kumbuka kila jimbi huika alfajiri, na kama utakumbuka juhudi zangu, mimi nilikupandisha cheo, Kwa sababu Mungu akikuajalia ukijifungua vizuri hautaitwa tena manzi, bali utaitwa mada. Na pia kama nimekosea naomba unisamehe, na endapo Shindo atanipeleka kizimbani, basi wewe ndio utakuwa mwandani wangu tu.
Mwandani? Mwandani ama adui? Hivi unadhani ile furaha nilokuwa nayo kabla ya ujauzito wangu nitaipata kweli?
Saida, kumbuka maji hufuata mkondo wake, na muda mwingine ikizidi utasikia amevunja kingo zake. Hivyo endapo atatokea, haina budi kukubali matokeo.
Acha nikwambie, huo upuzi wote unaongea hapa sina haja nao.
Hivi mke wangu, iwapo utaendelea kulaumu hawa walinda usalama, hasa wataka tufanye nini?
Sikiza mume wangu, kuwa ofisa wa polisi sio cheti cha kufanya uhalifu. Sergeant Paul ni mlafi na ni muuaji mkubwa sana.
Ah, hapana. Nasema hapana. La, haiwezekani. Kwani nakuulizaje, alifanya nini zaidi ya haya pale kupotea kwa Sandra?
Kwa nini Saidi ampige Saida? Yote chanzo ni Sergeant Paul.
Sikiza mke wangu, acha kuropoka ovyo ovyo. Zungumza yale ambayo mambo kuna uhakika nayo.
Hasa mbona usiniamini jamani mume wangu?
Mimi nikuamini wewe, nikuamini nisikuamini, ni gani wewe msijui?
Haya sasa mume wangu. Ngoja nikupashe.
Nipashe.
Waona yule ujauzito wa Saida? Mhusika mkuu ni Sergeant Paul.
Oh! What?
Nisikize wewe binti, mimi nimekutoa kituoni ila kwa sharti moja tu.
Ukisema sharti wamaanisha nini?
Eti namaanisha nini? Sikia nikwambie, mimi sitaki mtu yoyote ajue kama wewe ulikuwa chini ya ulinzi, na endapo itatokea mtu ashajua, nitahakikisha jeshi la polisi limeng'ang'ana pako meramba mchanga. Lakini nini? Nisikize tena we binti, hapa mambo ni mawili, eda ufate masharti ama nimalizane na wewe, na litoke huku liende huku, na maisha yatakuwa vile vile kama kawaida.
Lakini mbona haya yote yananipata?
Eti mbona haya yananipata? Nisikize sasa, uamuzi wa wewe kuishi ama kufa upo mikononi mwangu. Sasa nisikilize, utafata masharti ama utaendelea kubishana na mimi? Tamka basi, ndio utaendelea kubishana ama utafuata masharti? Aka Sandra, usifanye hivyo. Amka basi, niko hapa mimi nitakusaidia. Amka Sandra, Sandra.